Shukran sana Labana kwa makala hayo. Mtazamaji, tukisonga mbele, Kevin Adam Kangethe, mshukiwa wa mauaji ya mpenzi wake katika uwanja wa ndege Marekani na aliyetoroka mikononi mwa polisi katika kituo cha polisi cha Muthaiga, bado yuko huru, na wakili wake aliyekamatwa na maafisa wa upelelezi wa DCI Ijumaa wiki iliyopita pia ameachiliwa. NTV inamiliki rekodi za simu za alipopitia Kangethe tangu kupotea kwake. Huyo hapa mwanahabari wetu Brian Mushiri na taarifa kamili.
NTV imeng'amua kwamba Kevin Kangethe amekuwa katika kaunti za Machakos, Nairobi na Kiambu tangu kutoroka kwake kutoka kituo cha polisi cha Muthaiga. Maafisa wa polisi waliozungumza nasi pasi kujulikana wanasema kwamba saa chache baada ya Kangethe kutoroka katika stesheni hiyo ya polisi, simu yake ilionekana katika kaunti ya Machakos. Maafisa wa upelelezi wanasema kwamba wanajua wote aliozungumza nao kwa muda huu wote, mmoja wao akiwa ni wakili Beatrice Ngethe ambaye inadaiwa alikuwa katika mawasiliano na Kangethe. Beatrice Ngethe anadaiwa kuchukuliwa na watu waliojitambulisha kama maafisa wa polisi na kuzunguka naye kutoka Ijumaa, jamaa zake wasijue aliko mpendwa wao. Hata hivyo, mkuu wa DCI Mohamed Amin amethibitisha kwamba Beatrice aliachiliwa mchana hii leo. Kangethe alitoroka asikamatwe na maafisa wa polisi nchini Marekani katika mji wa Boston, Massachusetts baada ya kudaiwa kumuua mpenziwe Margaret Mbitu na kuficha mwili wake katika gari lililokuwa limeegeshwa katika uwanja wa ndege wa Logan International Airport alipoabiri ndege kuja Kenya miezi 3 kabla ya kukamatwa kwake nchini Kenya. Wataalamu wa usalama hata hivyo wanasema kwamba kupotea kwa Kangethe ni kutokana na ulegevu waliokuwa nao maafisa wa polisi wa kituo cha polisi cha Muthaiga. Inasemekana Kangethe alitembea miguu mitupu nje ya kituo cha polisi cha Muthaiga dakika 6 baada ya kuruhusiwa kutoka katika seli nambari 4 ili kujadili baadhi ya masuala ya kisheria na wakili wake. Polisi walimtaja wakili huyo kama Bwana John Maina Ndegwa. Kutoroka huko kituoni kilipeleka kukamatwa kwa maafisa 4 wa polisi waliokuwa zamu wakati mshukiwa alipotoroka. Esther Njeri ambaye ni afisa mkuu wa kituo hicho cha Muthaiga na ambaye alikuwa amehamishwa majuzi kutoka kituo cha polisi cha Lang'ata alikuwa mkutanoni na maafisa wengine mshukiwa alipotoroka. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.
Na mtazamaji, baada ya taarifa